Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, nikukaribishe kwenye topic ya leo, na leo tunaenda kuzungumzia aina 12 za rangi kibiblia, lakini pia kiroho, na tutaenda na maandiko matakatifu, na pia utaweza kujua, je, ukiwa unaonyeshwa kwenye ndoto au kwenye maono rangi tofauti tofauti zina maana gani? Watu wengi hapa duniani tunafuatilia sana tujue ni nini Mungu anamaanisha anapotuonesha picha tofauti tofauti, lakini wengi tunakuwa hatujui. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 30, anakuambia hivi kwamba akiwepo mkarimani basi akueleze yale mafumbo ambayo Mungu anataka akupe ujumbe wake. Kwa hiyo leo nataka nikupe ujumbe ambao unapoona rangi tofauti tofauti Mungu anakuwa na maana gani na kibiblia zaidi. Kumbuka, kwenye kutafsiri ndoto lazima tuongozwe na vitu vikuu viwili. Kwanza, Roho Mtakatifu, lakini pia na neno la Mungu. Ukiwa hivyo vitu ukivikosa, ina maana ni ngumu sana kuelewa Mungu alikuwa na maana gani alipotumia rangi fulani au kitu fulani au alipokuonesha picha fulani kwenye ndoto. Tunaenda moja kwa moja. Rangi ya kwanza ambayo tunaenda kuiangalia ni rangi nyekundu, red color. Red color tukiangalia kwenye kitabu cha Agano la Kale, red inamaanisha Odem. Na kwenye kitabu hichi rangi nyekundu ilikuwa inamaanisha utu wa mtu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Adam anaonekana, lakini pia kwenye kitabu cha Mwanzo 25:25 anazungumziwa Esau akiwa anapika chakula chekundu cha dengu. Lakini pia red au rangi nyekundu huwa inamaanisha utu au binadamu. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati 17:11 ameweza kuweka wazi jinsi damu za wanyama zilivyoweza kutumika tofauti tofauti kuweza kuondoa dhambi. Tunaona jinsi damu zilivyokuwa zinatumika kutakasa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kutoka 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13, tunaona kipindi kile cha Passover, siku ile Yesu Kristo au Mungu mwenyewe akimpanishi Farao kwa kuwaua wazaliwa wake wa kwanza, na akawaambia watu wamchinje, wachukue damu wapake kwenye milango yao, ili kama njia na ishara ya ukombozi wa wana wa Israeli, ili wana wa Misri waweze kuangamia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakolosai wa kwanza 20, tunaona jinsi Yesu Kristo damu yake ilivyoweza kulipa gharama pale alipo tundikwa kwenye msalaba pale Kalvari. Kwa hiyo hayo yote yanaonyesha kumbe damu au rangi nyekundu inamaanisha ukombozi, inamaanisha utu, inamaanisha msamaha wa dhambi, lakini pia inamaanisha wokovu mkuu, lakini pia inamaanisha utu na ubinadamu. Lakini rangi ya pili ni rangi ya bluu. Rangi ya bluu inawakilisha mbingu, lakini pia inawakilisha neno la Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka pale Moses na watoto wake, lakini pia na wazee 70 wa Israeli walipoenda mlima Sayuni kumwabudu Mungu, wakaona sasa kipindi kile Yesu Mungu anapita, ina maana chini pale wakaona rangi ya bluu kwenye mbingu. Ina maana ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 10 utaona jinsi ukutano wa Moses na Mungu chini ya nyayo zake na chini ya anga jinsi ilivyokuwepo rangi ya bluu. Lakini pia inaonyesha jinsi pale Moses alivyoweza kutoa amri 10. Kwa hiyo rangi ya bluu Imeweza pia kuonekana kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 23 mstari wa 6, lakini violet kwenye kitabu cha Yeremia 10:9. Hayo yote yalikuwa yanajaribu kuonesha kwamba yalikuwa ni mavazi ambayo yanatumika sana sana kwenye uponyaji, lakini pia inaonesha kwenye Luka 8:40 mpaka 48, Kutoka 28:5 mpaka 6. Lakini pia inaonesha kwamba rangi ya bluu ilikuwa inamaanisha uponyaji. Ndio maana alipogusa tu pindo la Yesu, yule mama aliyetokwa na damu akapona, na inaonesha ni rangi ya bluu iliyotumika, iliyokuwa ni vazi lake ambayo ilikuwa ni utukufu, lakini pia ni uponyaji. Rangi ya tatu tunayoenda kuangalia ni rangi ya njano. Rangi ya njano kibiblia inamaanisha nini? Rangi ya njano moja kwa moja ni sawa na rangi ya gold, au tunasema ni mchanganyiko wa rangi mbili ambazo zinakuja kutengeneza rangi ya dhahabu. Na rangi hiyo ina maana gani? Rangi hiyo huwa ina maana ya rangi ya yellow inamaanisha uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, lakini pia utakatifu wa Mungu kupitia moto. Ndio maana ukipiga picha unaangalia moto unakuwa ni rangi ya njano, na ukiangalia Roho Mtakatifu anakuwa anawaka kwenye moto wa njano. Kwa hiyo moja kwa moja ni utakatifu, purification. Ndio maana ukikuta ili dhahabu iwe safi lazima inapitishwa kwenye moto. Kwa hiyo hiyo ni kwa njia ya kutaka kukutakasa. Kusoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, lakini pia inamaanisha uwepo wa Mungu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:24, lakini pia inaonekana kwenye pure gold kwenye kitabu cha Ufunuo 21:18, lakini pia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6, lakini pia kwenye kitabu cha Mathayo 2:11 utapata ni nini inamaanisha. Lakini rangi inayofuata ni rangi ya kijani. Rangi ya kijani. Rangi ya kijani inamaanisha nini? Rangi ya kijani kibiblia inamaanisha mazao au ustawi, lakini pia inamaanisha maisha, lakini urejesho, lakini pia inamaanisha mwanzo mpya. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3, majani mabichi, majani mabichi pale kwenye Zaburi ya 1 mstari wa 3. Ina maana ni kama unarudisha upya, unakuwa mtu mpya, ni jambo. Kwa hiyo unakuwa ni kiumbe kipya, unapata maisha mapya, unarejeshwa kwenye ile hali yako nzuri, hata kama ulikuwa unapitia changamoto unapokuwa umeona rangi ya kijani. Lakini rangi inayofuata ni kahawia. Rangi ya kahawia inamaanisha utukufu wa Mungu, hukumu ya Mungu, lakini pia na uvumilivu. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura ya kwanza mstari wa 4, rangi ya kahawia inamaanisha utukufu wa Mungu, hukumu yake, lakini pia na uvumilivu. Ezekiel 1:4. Lakini rangi inayofuata ni ya zambarau. Rangi ya zambarau inamaanisha utakatifu. Rangi ya zambarau inamaanisha utukufu, lakini pia ufalme, lakini pia ukuhani, lakini pia utawala, majesty, royalty, priesthood. Ukisoma kitabu cha Yohana 19:2, lakini pia ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 16 utaona jinsi yule akaambiwa Daniel kwamba atavishwa mavazi ya rangi ya zambarau. Lakini pia ukisoma, ukiangalia rangi nyingine ni rangi nyeupe. Rangi nyeupe inamaanisha utakatifu, mwanga, usafi, wokovu au tuseme redemption, msamaha wa dhambi, lakini pia na haki katika Kristo. Kusoma Mark, kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 5. Lakini rangi inayofuata ni rangi nyeusi. Rangi nyeusi inamaanisha dhambi, Inamaanisha giza, inamaanisha kifo, inamaanisha majanga. Ukisoma kitabu cha Zefania sura ya kwanza mstari wa 15. Lakini rangi inayofuata ni ya silver au rangi ya fedha. Rangi ya fedha inamaanisha neno la Mungu, inamaanisha ufalme wa Mungu, inamaanisha wokovu, lakini inamaanisha urejesho. Kusoma kitabu cha Zaburi 66 mstari wa 10. Na rangi inayofuata pia ni rangi nyekundu, wekundu kama damu, wekundu wa damu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ni dhambi. Ukisoma kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18 anakuambia wazi wazi kwamba hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera zitakuwa ni nyeupe. Lakini rangi ya mwisho, rangi kabisa ya mwisho kabisa tunasema ni rangi ya shaba au tunasema bronze. Rangi ya shaba ina maana gani? Rangi ya shaba sana sana inasimama kwenye nguvu, lakini pia kitu kinachodumu, kitu chenye nguvu na kitu kinachodumu. Kusoma kitabu cha Kutoka 30:18, kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 7:23 mpaka 26, lakini pia na Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 15. Na rangi ya mwisho kabisa ni rangi ya dhahabu. Ukisoma kitabu cha Danieli 5:16, Daniel 5:16 anakuonesha kwamba nitawavisha mavazi ya rangi, nitawakuvisha mkufu wa dhahabu. Kwa hiyo dhahabu ni ishara ya heshima, utukufu, neema na baraka, lakini pia na kibali na ufalme. Kwa hiyo unapoona rangi hizi basi jua ni Mungu anakuwa anamaanisha haya. Lakini pia ukiona kwenye ndoto ukaona ute ule upinde wa mvua unaonekana, ina maana ni ishara ya wokovu kutoka kwenye janga ambalo linakuwa linataka kupata. Ndio maana kipindi kile ukisoma kitabu cha Mwanzo, Nuhu lilipoletwa gharika, aliambiwa sasa hii nakupa kama ishara upinde wa mvua, kwamba tunaweka kama ishara ya kumbukumbu kwamba hata kama nilikuwa nahitaji kuiangamiza dunia kwa mafuriko, ukiona upinde huu ina maana ni msamaha. Kwa hiyo hayo yote yanakuwa ni picha mbalimbali kibiblia, lakini kimaandiko zinazokuwa zinalenga kukupa ufahamu, uelewa kwenye mambo ya rohoni, ili Mungu azidi kukutumia kwa viwango vingine. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa pia ufuatilie hayo maandiko matakatifu ambayo nimekusomea ili uweze kupata uchunguzi zaidi, na Mungu azidi kukufunulia na kukufungua ufahamu zaidi, ili neema yake na utukufu wake uzidi kumiminika kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.